Damas Makangale, ninatokea kitengo cha kompyuta cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tupo hapa kwenye banda letu la University of Dar es Salaam katika kuwajuza wananchi wanaozidi kutembelea, na nikishukuru kwa wale wote ambao wanafika kwenye banda letu na waisita na wale ambao wanakuja Sabasaba wasikose kuja kuangalia mambo mengi ambayo yanafanyika ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa upande wa sisi kitengo cha kompyuta Dar es Salaam, sisi tunaendesha kozi za TEHAMA, pia tunatengeneza mifumo mbalimbali ambayo inatatua matatizo mbalimbali katika jamii ya Kitanzania. Pia tunatoa utaalamu wa masuala ya ICT kwa jamii ya Tanzania na pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla. Kwa hapa Sabasaba sasa hivi, kwa hapa Sabasaba, kwa kipindi hichi cha Sabasaba, napenda kuwakaribisha kabisa wateja wetu wakifika Sabasaba wasikose kutembelea katika banda letu kwa ajili ya kupata kozi mbalimbali ambazo zinatolewa na kitengo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani UCC, ambako ni tuna professional courses, tuna short courses pamoja na courses za ICT katika level ya certificate na diploma, na ambako kwa sasa hivi usaili unaendelea kwa sababu dirisha la NACTE liko wazi. Kwa hiyo wakifika hapa tutawapa ushauri kozi gani ya kuchagua, nini manufaa hizo kozi, na pia kuwasaidia kwa wale ambao watakuwa na matatizo ya kukwama kwenye mfumo, namna ya kuomba. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa msaada huo. Kwa sasa hivi dunia inapoelekea, bila kuwa na knowledge ya IT inakuwa ni kazi bure. Teknolojia imebeba kila kitu, na sasa hivi ukisikia duniani kote, hata Marekani wenyewe wanaizungumzia AI. Kwa hiyo AI kama wengi wanavyodhani imekuja kuchukua kazi za watu, hapana. AI imekuja kurahisisha maisha ya Mtanzania katika nyanja mbalimbali, aidha za kilimo, za utafiti, za teknolojia nzima ya habari.